MKUU wa Chuo cha Bandari Dr. Lufunyo Hussein akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa pamoja na kuwawezesha vijana kupata elimu na ujuzi katika kufanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam na sekta binafsi, lakini pia uwekezaji wa teknolojia za kisasa kwenye utoaji wa elimu unawafanya vijana kufanya kazi katika mazingira yote nje na ndani ya bandari, lakini pia kwenye maeneo ya migodi. Aidha, Dr. Lufunyo amesema mbali na Watanzania wanapokea wanafunzi kutoka mataifa ya Rwanda, Burundi, Somalia, Kenya na Zambia.
Chuo kama taasisi ya serikali kinatekeleza mipango yake chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa kuzingatia maelekezo ya serikali kwa maana ya mipango mkakati iliyoidhinishwa, lakini kwenye mpango mkakati pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Na kwenye ile ilani imeeleza bayana kwamba moja ya mambo au jukumu kubwa ambalo chuo kilipewa kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari ni kujitanabaisha kwenye kuboresha masuala mazima ya rasilimali watu katika uendeshaji wa bandari. Na katika hilo maelekezo ilikuwa ni kwamba tutekeleze kwa kuangalia mwelekeo wa nchi, na kwa kuwa sekta ya bandari ni sekta ya kiuchumi na biashara, kwa hata chuo chetu cha bandari mipango yake na program zake ambazo tunazitoa zimejikita kwenye maeneo hayo hayo ya biashara na uchumi ili kuchagiza mnyororo mzima wa sekta ya bandari. Kwa hiyo moja ya mambo makubwa tuliyofanya tangu mwaka 2020, moja ni kuhakikisha kwamba tumeandaa mitaala katika masuala mazima ya uendeshaji wa bandari kwa maana ya port operations, ambayo mitaala hii imezingatia matakwa ya soko la sasa, kwa maana wadau wanataka nini na ni mtu wa namna gani atoke katika hiki chuo aweze kusaidia sekta ya bandari, kwa maana usafirishaji kwa njia ya maji, lakini pia na kufungamanisha na logistics nzima ya usafirishaji kwa njia ya barabara na reli. Lakini pia tumeandaa mafunzo kuhusiana na wataalamu waendesha mitambo, wataalamu waendesha mitambo ya aina yote. Kwa wale ambao wamepata fursa ya kupita bandarini, ile mitambo yote mnayoiona mle bandarini na ufanisi wote wa bandari na rekodi zote za bandari ambazo mmeziona tangu mwaka 2020 mpaka sasa, chuo kina mchango mkubwa sana hasa katika kujengea uwezo wataalamu wa kuendesha bandari. Lakini kwa kuangalia pia uchumi wa nchi unakoelekea, chuo cha bandari kimeona fursa pia kwenye uchumi huu wa gesi na mafuta. Lakini pia kwenye swala la mafuta kuna ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuelekea Tanga, kwa maana ya kutoka Hoima kuelekea Chongoleani pale Tanga. Chuo kwa kushirikiana na EACOP, kwa maana wale wanaojenga lile bomba, tumekaa kwa pamoja na tumeandaa mitaala ya kuwajengea uwezo wataalamu watakaoshiriki kwenye ujenzi wa bomba, hasa katika eneo la kuinua mizigo mizito. Kwa kuwa taasisi yetu kwa hapa nchini ndio taasisi pekee yenye fursa na ambayo imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kufundisha wataalamu wa kuinua mizigo mizito. Na hii tumeipata kutokana na uzoefu tulionao kwamba bandari ndio sehemu pekee ambapo mizigo yote mizito inakopitia kuingia au kutoka. Kwa fursa hiyo tumeandaa nao mitaala na tutaendesha mafunzo ya wataalamu wote watakaofanya kazi kwenye bomba la Hoima. Lakini pia kwa kutambua mwelekeo wa serikali kwenye uchumi wa gesi ambayo mikoa ya kusini serikali ina mpango wa kuwekeza kwa kiwango kikubwa. Sisi chuo cha bandari kwa kushirikiana na taasisi za mafunzo za Norway tumeingia mashirikiano ili tuweze kutengeneza senta ya mafunzo hapa chuoni ya kuandaa wataalamu wa kuhudumia masuala ya gesi kama shehena, sio uchimbaji wa gesi. Hatuendi kwenye exploration, ila kwenye swala la kuhudumia mzigo wa gesi. Lakini vile vile mnafahamu Kigamboni, Kurasini yote imejaa matenki ya mafuta na mabomba ya mafuta kila sehemu. Hasa sisi bandari zile ni shehena, kwa hiyo zinapaswa kuhudumiwa. Kwa sisi kama chuo cha bandari tumejipanga vizuri kuandaa wataalamu watakaohudumia shehena za mafuta na gesi kama ilivyo shehena nyingine, mbolea, kemikali za aina mbalimbali. Kuna gesi nayo tutaandaa wataalamu na tumeshirikisha taasisi na mamlaka za udhibiti kama EWURA, na wameliunga mkono wazo hilo la kwamba tuendelee na utaratibu wa kuanzisha mafunzo ya namna hiyo ili kuweza ku bridge gap ya skills kwenye soko. Lakini pia Kwenye swala zima la mafunzo, sisi kama chuo, kwa maamuzi ambayo serikali imeyachukua kwa sasa kwenye mwelekeo wa kushirikisha sekta binafsi hasa katika uendelezaji na uendeshaji wa bandari, sisi kama chuo kwa kuzingatia pia sheria ya local content, na hili niliweke vizuri, sheria ya local content ambapo inawataka wawekezaji kutumia maarifa, ujuzi na teknolojia ambazo zinaweza kupatikana hapa, lakini fursa zile Watanzania waweze kufaidika. Sasa swali la msingi ambalo siku zote kama chuo tunajiuliza, ili Watanzania wanufaike wanahitaji kuwa na nini? Ni swala la kuwa na maarifa, ujuzi na stadi zinazotakiwa na wawekezaji. Sasa sisi kama chuo tumejipanga vizuri tangu serikali ilipoanza kwenye hatua za awali, chuo kilijipanga kuanza kuandaa wataalamu kwa kufundisha masuala mbalimbali yanayohusu uendeshaji wa bandari, kuanzia kwenye waendesha mitambo kule bandarini, lakini kuna wale wanaotoa huduma saidizi kama makalani, kwa maana ya experts wa shipping and port operations management. Chuo kilianza kufundisha na kinaendelea kufundisha, na hivi karibuni tunakoelekea, ili kuzalisha rasilimali watu ya kutosha, tutakuwa na mahafali. Tutakuwa na mahafali tarehe 8 ya mwezi wa 12, na moja ya wahitimu au miongoni mwa wahitimu watakaohitimu ni wanaohusiana na maeneo ya muhimu ya uendeshaji wa bandari. Na kama nilivyoeleza awali kwamba mitaala yetu ilizingatia matakwa ya soko, lakini katika kufikia matakwa ya soko ili kuwa na wahitimu wenye ubora na uwezo unaotakiwa na soko, chuo hakifanyi kazi kama kisiwa. Chuo kina mashirikiano kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari na bandari nyingine duniani zilizoendelea. Moja ya bandari ambazo tuna mashirikiano nao katika masuala mazima ya kutoa mafunzo ni pamoja na bandari ya Antwerp ya Ubelgiji, ambao wao wameendelea sana kwenye masuala ya mafunzo, na tunashirikiana nao pia siku za usoni kuona uwezekano wa kufanya maboresho ya hiki chuo na ikiwezekana kujenga chuo kingine kipya ili kuendana na yale maelekezo tuliyopewa kwenye ilani ya mwaka 2020 ambayo ilikuwa inataka pamoja na mambo mengine kuboresha miundombinu ya kutolea mafunzo, lakini vile vile kuongeza udahiri, lakini vile vile kuandaa mitaala inayoendana na soko. Lakini pia tunayo mashirikiano na wenzetu wa Singapore, bandari ya Singapore, na kwenye maeneo ya utafiti, mafunzo na ushauri. Lakini vile vile nilizungumzia hapa, yapo mashirikiano ambayo sign memorandum na wenzetu wa Norway kwenye swala hilo la mafunzo. Lakini sasa tuko mbioni pia kuanzisha mashirikiano na wenzetu wa Misri, Port of Alexandria, ambao kuna Alexandria Academy ya Maritime, tutakuwa na mashirikiano nao. Hii yote ni kutaka kuhamisha ujuzi na maarifa. Na hata hivi sasa ninavyozungumza, wapo wasaidizi wangu na baadhi ya wajumbe wa bodi wamekwenda kwenye ziara Afrika Kusini, Transnet. Lengo ni kutaka kuwa na mashirikiano kutoka kwenye bandari ambazo zimeendelea, na hiyo itasaidia kuweza kuwa na watu ambao wana maarifa, na ikifika mahala tuwe na uwezo pia wa kuexport human resource kwa maana ya nchi zinazotuzunguka kama Mozambiki, Durban, Angola na sehemu nyingine, wanaweza kupata rasilimali watu kutoka Tanzania. Hiyo ndo ndoto yetu kubwa kwamba tunaposema ni Center of Excellence within the region, East and Southern and Central, maana yake ni kwamba huko kote tuweze kuhudumia. Na haya yote tunayafanya kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Lakini niseme tu kwamba uzoefu wa kujengea uwezo sekta binafsi haujaishia tu kwenye masuala ya bandari. Kama mnavyofahamu kwamba taasisi yenye mitambo mingi hapa nchini ni ya kubeba mizigo au shehena nzito ni bandari, na mafunzo yanatolewa hapa. Kwa kutambua hilo, tumefanya engagement pia tangu mwaka 2021 na wenzetu wa migodi ya Geita Gold Mine, ambao nao pia tunafundisha waendesha mitambo yote kule mgodini, lakini wenzetu wa North Mara pia tunaendesha mafunzo huko kwenye masuala ya mitambo ya underground pit, zile mashine za kuchimba migodi kule ardhini, pamoja na hizi za on ground handling, kwa maana mashine hizi za kubeba ule mchanga wa madini juu ya ardhi na kupeleka kwenye mashine za kuchenjua yale madini. Lakini vile vile tunafundisha wenzetu wa Buzwagi kule Bulyanhulu Nao tunawafundisha, ni sekta binafsi hiyo. Kwa hiyo tumekuwa na mchango mkubwa. Lakini kwenye sekta ya ujenzi pia tumetoa mchango mkubwa sana. Ilivyotokea mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, katika mtazamo ule ule wa chuo kujielekeza kwenye uchumi wa nchi na kuona namna kinavyoweza kuchangia, tumetoa vijana wengi sana kwenye masuala ya uendeshaji wa vyombo vilivyoshiriki kwenye ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Wengi ambao wanaendesha zile dumpers na mashine mbalimbali, winchi za aina mbalimbali wamesoma katika hiki chuo. Lakini pia kwenye ujenzi wa reli ya SGR, vijana wengi wanaoshiriki kwenye kutandika reli hasa kwa kutumia masuala ya kuinua mizigo mizito, zile winchi na cranes mbalimbali wamesoma katika chuo cha bandari. Kwa hiyo chuo cha bandari ni chuo cha kimkakati na kimekuwa na ushiriki mkubwa sana tangu serikali hii ingie madarakani, hii serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kushiriki kwenye miradi ya kimkakati. Nilipata faraja sana nilipo kuwa naenda Geita, lakini kafika pale Busisi unapojenga daraja lile la Magufuli Bridge, nikakuta kijana ambaye anaendesha mashine ili kunafanya drilling ya kuweza kuweka zile nguzo za daraja alisoma katika chuo chetu hiki cha bandari. Kwa hiyo chuo cha bandari ni chuo cha kimkakati ambacho kinashiriki kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo hata kwenye mahafali tunayokwenda kuwa nayo tarehe 8, ni sehemu tu ya kuhitimisha jitihada zetu kwa mwaka huu wa masomo, kwamba tunapeleka wahitimu sokoni. Kwa hiyo wadau wa sekta ya bandari, lakini na sekta za ujenzi na sekta nyingine za uchumi ambao shughuli zao zinaendana na masuala yanayotokana na huduma ambazo zinatolewa na chuo cha bandari, na hasa hasa kwenye masuala ya uinuaji wa mizigo mizito, usafirishaji, ushauri wa kitaalamu kuhusu masuala ya usafirishaji hasa kwa njia ya bahari, basi wanaweza kutumia chuo cha bandari. Na chuo cha bandari pia kwenye kuangalia swala zima la muungano tumekuwa pia na mchango mkubwa sana. Wenzetu wa bandari ya Zanzibar hawana taasisi ya mafunzo. Taasisi yao ya mafunzo wanayoitumia ni chuo hiki cha bandari. Kwa hiyo maboresho mengi pia na hata mageuzi mengi wanayoendelea nayo katika bandari ya Zanzibar, sisi tumekuwa tukishirikishwa kwa namna moja au nyingine kwenye kuwapa ushauri, lakini vile vile kwenye kuwajengea uwezo. Kwa hiyo hata ushirikishwaji wa sekta binafsi ambao serikali ishafanya maamuzi kwamba huo ndio mwelekeo, chuo chetu cha bandari kitaendelea kutoa mchango mkubwa hasa kwenye kujengea uwezo rasilimali watu, ili kuhakikisha kwamba hata hao wanaokuja, ili dhana nzima ile ya kuhamisha maarifa na teknolojia na ujuzi ambao wamefanya vizuri huko kwingine duniani, basi uweze kubaki kwa Watanzania, na jambo hilo litahitimishwa kupitia chuo chetu cha bandari. Kwa hiyo kwa hayo machache, ndugu wanahabari, niliona tu niweze kushare na nyie, lakini pia umma wa Tanzania na wadau wa chuo cha bandari waweze kufahamu yale ambayo tunayafanya na yale ambayo tumeshayafanya.
Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambapo Instagram na Facebook ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.